Is it true?
Ndio.
Alisema mimi ni wale wako uhai. Hizo foundation ndio inatufuata.
Yes.
Ndio unakuta mtu analala usiku, nyanya yake anamtembelea na alikuwa mchawi. Anamwambia nimekukujia. Anakuambia nimekukujia.
Kukujia.
Anakukujia mwenda wapi? Ukufe. Kutoka hapo unasikia kansa ya tumbo. Pastor, pastor, hapa hapa. Hata tukiombea haitoki kwa sababu ni wewe umeweka bad foundation.
Yes.
Haitoki. Ingine haiwezi toka. Si ni wewe umejipeleka. Ukiwa na kinonda hapa, upake mafuta itapona?
Haiwezi.
Rarua, upake dawa ndani kama imeraruliwa. Sasa unataka mimi nikupake mafuta na unajua vile umefanya. Huwezi badilika.
Ndio.
Kama pastor ni mweusi, hata apake nini hawezi kuwa mweupe. Is it true?
Yes.
Ambia mwenzako, we need a good foundation.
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 Salimia mwenzako mwambie, wacha hiyo mambo yenyu. Unapenda kupendwa sana na upendi kushukiwa. Mwambie badilika. Change. Mwambie badilika.
Badilika.
Mwambie change.
Change. Yes.
Ambia mwenzako tunahitaji foundation mzuri.
Tunahitaji foundation nzuri.
Haya, mwambie hivyo.
Tunahitaji foundation nzuri.
Mwambie a good foundation.
A good foundation.
Mwambie a good foundation.
A good foundation.
Hey.
49.
49 soma dadi.
Biblia inasema, lakini yeyote asikiaye maneno yangu
Lakini yoyote asikiaye maneno ya Yesu, asifanye chochote,
asifanye chochote, huyo anafanana na mtu aliyejenga nyumba yake
huyo yani ulisikia neno la Mungu, saa hii ninawakanya, lakini nyinyi amutii. Nikiwaambia washeni mshene amusikii, nikiwaambia washeni matusi amusikii, washeni kuombea wengine mambo mabaya amusikii. Biblia inasema anayesikia neno langu, anayesikia
neno langu na asifanye chochote.
na asifanye chochote, asifanye vile neno linasema,
Yes. Huyo anafanana na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya udongo
huyo anafanana na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya udongo bila msingi.
bila msingi. Yes.
Endelea.
Mafuriko ya mto yakatokea, mkondo wa maji ukaipiga nyumba, nyumba ile ikaanguka na kuharibika kabisa.
Mafuriko ya mto ikatokea, mkondo wa maji ukaipiga nyumba, nyumba ile ikaanguka na kuharibika kabisa. Bad foundation. Ukiwa na bad foundation ni rahisi sana mpaka laana kukushikilia. Ni rahisi sana mpaka uganga na uchawi kukushikilia. Ni rahisi sana hata laana ya kutosaidia inakufuata ukiwa na bad foundation, sababu hauna misingi, hauna utakatifu, hauna wokovu ya kutosha, hauna a good foundation. Uliokoka tu, hata upepo ikikuja inakusukuma, inakuangusha. Ndio unakuta wale wanaanguka saa yote. Yule unakuta leo ameokoka, kesho kama wengine nilisikia wakwaya, Mungu aliniambia ati hiyo dada alikuwa anataka kupika neiba yake, akaulizwa si umeokoka? Akasema nitaweka wokovu kidogo nikuchape na sana nitaiba. Huyo ni mtu ako na bad foundation.
Foundation.
Huyo ni mtu ya kusukumwa, anataka na upepo. Akiambiwa pande hii Kawangware kumetokea nabii, anaenda bio. Githurai kumetokea nabii, anaenda bio. Akisikia ni Tanzania kuna ile maji, kwa sababu ulisikia neno la Mungu lakini haukufanya vile neno linasema. Bad foundation. Watu wanatigizwa ni kama upepo. Upepo leo ikikuja inakusukuma, inakupeleka kule inataka. Ulikuwa unaelekea pande inakupiga bautani. Wengi mnadanganywa. No bad foundation. Bad foundation.
Foundation.
Bad foundation. Kuna mwingine aliniambia, "Pastor, hebu niambie, kuna nabii amenitumia message akaniambia nitume 620 na akaniambia nisipotuma nitakufa." Utakufa kwani wewe ndiye Mungu? Pesa na Mungu inapelekania wapi? Pesa na Mungu, kifo inasimamishwa na pesa au inasimamishwa na Mungu?
Na Mungu.
Aha. Mnatikikaka saa yote, oh, utakufa. Sema umekutana mtu pale amekuambia utakufa Januari. Nani anakuambia utakufa? Kwani yeye ni nani? Mwambie I'm not going to die, you are going to die, you. Not me.
Yes.
Mimi usi mtu ya kuambia tu mambo kidogo unashika.
Ndio.
Hii brr, brr. Bad foundation. Ambia mwenzako kuwa na good foundation.
Kuwa na good foundation.
Saa ingine watu wengine wanaoa kitupa, wanaoa kitupa. Problem si wao. Na uangalie mzee wako sana na uangalie background yake. Ukiangalia mzuri utaona kweli mama yake aliolewa akatupwa, wengine akaolewa akatupwa. Angalia foundation, rudisha mawazo nyuma, ujiangalia, ujue kwa nini wangu anakuwa na hii mambo. Kumbe ni bad foundation.
Hiyo ni mbaya. Hiyo? Wacha nikuambie. Usipoondoa bad foundation, usipoondoa bad foundation huwezi ukaendelea. Sababu kama your father hata awe ni wa kiroho alikuwa mtu ako na bad foundation, utaishi na bad foundation. Kama baba yako wa kiroho na wa mwili na wa nini, yule wote wamekuzaa, hata kama ni wakabo na ako na bad foundation, the blood ile uko naye ni a bad foundation. That's the truth. Sasa hapo ndio Paulo akasema ujue na ugue, ujue, yani uwe makini sana, utajenga juu ya msingi gani? Juu ile foundation umekuta wewe una duka unaendelea tu na biashara, hata tumafuta tu unachukua ile haraka haraka. Juu ni duka ulikuwa na haja na duka na umepata Kimathi Avenue, eh? Hii ni ya Jesus Winner. Badala kwanza uambie Mungu, number 1, nataka nifuje ile adfa. Unachukua kitu kinaitwa first First seed.
Seed.
Unasema hii first kwa ile pesa yangu niko na milioni 1, 100, nataka nifuje foundation za kuzuia biashara yangu iendelee. Unafuja. Alafu ile 900 unaweka kwa biashara, biashara yako itainuliwa. Sababu huwezi toa tithe kwa first what? Eh? Tithe unatoaga kwa ile kazi umefanya au mshahara umefanyia kazi. Lakini kuna ingine inakujaga, pengine mtu amekutumia 1 million. Hiyo 1 million hiyo unatoa kitu inaitwa first. Na ndio Israeli waliambiwa chochote au yoyote atakuwa mtoto wa kwanza au chochote cha kwanza ni changu Mungu. Hiyo ilikuwa ya kuvuja bad foundation. Kwa nini Mungu alisema apatiwe hiyo? Hiyo ilikuwa ya kuvuja first foundation. Hiyo inatoa foundation. Ndio ukiingia pale kwa ile duka, sasa hiyo pesa umeambia Mungu, hii Mungu si nimekupatia duka, kama kuna magano ilikuwa pale tumeiondoa. Kutoka hapo utakosa kuamini. Lakini watu wengi tumeanza kwa sababu unaamkaka tu hata omba. Unajua watu wengi hapa hata nyumbani hawaombagi. Akitoka kanisani akikula akishiba, akakaa pale kwa TV anaona mpira wa Manu. Lakini kama injili hawezi hata amka kwa kiti, ni buroka ya shetani. That's the truth. Saa hii tangu nihubiri umeona mama gani amesimama? Hebu mwambie Mungu atafanya muujiza. Ni ukweli. Hujaikuta mama akipiga mshene hata ajue kama kuna mtoto mbele yake. Na injili ikitoka
Kimia.
alafu neno likimuguza na mwingine midomo inakaa hivi. Ambia mwenzako badilika.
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 Kuwa na foundation mzuri. Mwambie na foundation mzuri.
Kuwa na foundation nzuri.
Wengine hawakulagi kitu kidogo akuli, lakini ikifika kwa Mungu hata nakula mpaka hata kuvuka hawezi vuka. Mjue mtajenga juu ya nini?
Amen.
Utajenga mambo ya watu juu ya vitu ya thamani. Paulo akasema ninajua mimi food stand, nimejua nimejenga juu ya nini? Nimejua nimejenga nini? Nimejenga juu ya nini? Foundation yangu imesimama, haiwezi tikizwa.
Yes.
Nitikiza. Laana haiwezi nitikiza. Umaskini haiwezi nitikiza. Nikiwa pastor, I have a good foundation.
Yes.
Sababu number one, Mungu aliniambia kama pastor wataka nikutumie, make a start a good foundation. Kwenyu hakuna mapasta wamesimama. Kwenyu hakuna watu wamebarikiwa. Hakuna watu wameenda na magari mazuri. Hakuna watu wamesoma. Make a good foundation. Tukaanza a good foundation. Hiyo ndio kitu watu wamesahau. To make a good foundation. Na foundation mtu anaweza kukujengea ni Mungu. Na ndio Paulo akajua siwezi jenga mahali ingine, nitajenga juu ya mwamba Yesu Kristo. Soma dadi. Shika baba kalamu yako.
11 inasema hakuna mtu awezaye kuweka misingi mingine
Hakuna mtu anaweza weka misingi mingine
badala ya ule uliokwisha kuwekwa.
Sikia, yule Yesu ambaye aliweka, hiyo ndio iliharibiwa na mababa zetu. Hiyo ndio msingi, na ndio tukaambiwa na Isaia ya kwamba ile mjengo iliyobomolewa Unaenda kuisimamisha tena. Ondoa foundation nyingine imewekwa baya. A bad foundation ile imewekwa pale, usimame juu yake. Yesu Kristo.
Yani Yesu Kristo.
Yani Yes, yani Yesu Kristo. Haleluya. Yesu hakulaaniwa. Yesu alilaaniwa ndio sisi tusilaaniwe. Alimwagwa damu sisi tusimwagwe damu. Alipigwa sisi tusipigwe. Alipigwa sisi tupone. Alifanywa madharau sisi tusifanywe madharau. Bwana, wewe unaishi na maisha ya shida kwa sababu ulitoka juu ya foundation ya Yesu. Yesu ni mtakatifu. Yesu ni mwenye haki. Yesu ni mtu ambaye alijua kusimama mzuri. Tukikaa juu ya Yesu lazima tusimame na utakatifu. A good foundation. Sema juu ya Yesu Kristo. Hebu rudia hapo wasikie.
Juu ya Yesu Kristo.
Tumejengwa yani Yesu Kristo. Soma hapo juu kidogo.
Tuanzie 11 inasema, hakuna mtu awezaye kuweka misingi mingine badala ya ule ulioko uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo.
Hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine badala ya ule ulioko, ule umeshakuwekwa, yani Yesu Kristo. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Hata kama ulijengwa juu ya misingi ya uchawi na uganga, hata kama ulikuja ukajengwa juu ya watu hawawezi kujisaidia, hata kama ulijengwa juu ya manabii ambaye hawezi endelea, hata kama ulijengwa juu ya wachungaji wameanguka, God anaweza kukujenga juu yake. Yesu akuinue akujenge juu yake. Sisi tule tulifanya ni tulitoroka katika ukweli tukaondolewa. Sasa Paulo anasema hatuwezi jengwa kwa misingi mingine, tutajengwa juu ya Yesu Kristo. Tukijengwa juu ya Yesu, Yesu akiwa mwamba imara, Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni, hakuna mtu atatutikisa. Nobody, hata nani akuje. Kama uko juu ya Yesu na umesimama na yeye, umeweka foundation kwake, nani atakutikisa? Nani atakutikisa? Unajua kile tumefanywa, tumejengwa juu ya mambo haina maana. Hebu soma hapo chini 12.
Juu ya msingi huo mtu anaweza jenga
Juu ya msingi huo Naigo, mnasikia? Juu ya msingi huo Yesu Kristo, mtu anaweza jenga sikia, kwa dhahabu, fedha au mawe
kwa dhahabu, fedha au mawe au dhamani au dhamani.
au dhamani.
Anaweza kutumia miti, miti, majani au nyasi.
Anaweza kutumia miti, majani au grass. Nasikia? Kwa hiyo msingi tu Yesu. Kuna wengine wanajenga na uganga, kuna wengine wanajenga na uchawi. Biblia imesema wengine watajenga na dhahabu, wengine watajenga na fedha, wengine watajenga na majani au nyasi.
Majani au nyasi.
Ni kulingana na vile unataka.
Yes.
Ukitaka msingi wako ikae na shida, utakaa hivyo. Unajua, na wale watu wamefungwa katika msingi mbaya, hao watu wanajenga manyumba ya matope. Ilikuwa kitabu Methali. Wanajenga nyumba za matope. Ukiona nyumba za matope kwenyu zimejaa, is a bad foundation.
Foundation.
Misingi mibaya. Soma tena dadi wasikie.
12 inasema juu ya msingi huo mtu anaweza kujenga.
Juu ya msingi huo Unasikia Paulo kwanza amesema hakuna msingi mwingine inaweza jengwa ila tu msingi ambaye ni Yesu Kristo. Lakini sikia, lakini mtu anaweza jenga na kitu yoyote. Unaweza jenga na dhahabu, fedha, mawe, miti Au nyasi na matope.
Mawe, miti au nyasi. Ndio.
Siko hapo. Wewe ndio unataka kujenga. Umepatiwa wewe ndio utajua kile utajenga. Aha. Wewe ndio unajua vile utakaa. Aha. Soma. Soma. Lakini inasema 13 kila kazi itapimwa. Hebu soma hapo.
Inasema ya kwamba 13 iwe iwavyo, ubora wa kazi ya kila mmoja
Iwe iwavyo, ubora ya kila mmoja utaonekana wakati siku ile ya mwisho Itakapofichuliwa.
utaonekana wakati siku ile ya Kristo itakapofichuliwa. Maana siku hiyo itatokea na moto, na huo moto utaipima na kuonesha ubora wake.
Maana siku hiyo itatokea na moto, na huo moto utaipima na kuonyesha Ubora wake.
14 inasema ikiwa
14 inasema ikiwa, haleluya, kila kazi itapimwa. Hata kama unakujaga hapa pengine ni kwaya, lakini kwaya yako ni ya matope na nyasi. Pengine wewe ni mtu ya kujenga na makaratasi. Pengine wewe ni mama umejenga na manyasi. Pengine ni mshirika umejenga na kile umejenga nacho. Lakini maandiko imesema siku hiyo itakapofika kila kazi itajaribiwa na moto.
Yes.
Na moto inawacha acha nyasi?
Hapana.
Na bao?
Hapana.
Na matope? Eh?
Kila kitu itachoma, kile itaachwa ni dhahabu.
Yes.
Dhahabu ikijaribiwa inajaribiwa na moto, na ikitokea ina shine. Hallelujah.
Amen.
Nataka tujue misingi yetu imejengwa kwa juu ya nini. Kuna watu wamejenga juu ya watu yao. Watu wengine wamejenga kwa usharati, wengine ni kwa masengenyo, wengine ni kwa mambo haina maana, wengine wamejenga kwa waganga na wachawi, wengine wamejenga katika vitu haina dhamana. Kila kazi itajaribiwa. Maybe now ile moto inakujaribu ndio hiyo. Unaona hakuna kitu mzuri kinaendelea kwako. Nothing good can happen. Sababu hujajengwa katika msingi mwema. Paulo akasema nimejengwa juu ya mwamba Yesu Kristo. Juu yake ni manabii na mitume. Ni manabii na mitume. Amejengwa juu ya msingi mwema ambaye ni Yesu Kristo. Juu yake kuna manabii na mitume. Akajengwa na mwili wa Kristo ukasimama. Wewe ni kanisa, ni hekalu la Bwana. Wewe Mungu anataka ajitukuse na wewe. Anataka aone umebarikiwa. Anataka hata watu wenyu wajue kuna Mungu.
Yes.
Anataka watu wenyu wajue kuna Mungu unaopaga. Lakini misingi mnaongea, misingi imekutigiza, misingi imezuia ubarikiwe, misingi imefanya uishi na shida. Misingi baya. Bad foundation.
Yes.
Ambia mwenzako bad foundation.
Bad foundation.
Mwambie bad foundation.
Bad foundation.
Ndio inaongea.
Ndio inaongea.
Na hapo ndio nikasema bad foundation ukijenga, na nikapeana mfano, naweza jenga nyumba na niweke bad foundation, lakini juu ule atajenga hata jua nyumba ikienda ghorofa mbili inaanza kuanguka, sababu hakutaka kujua foundation ile alitoka ni gani. Hebu jiulize, ile kanisa ulitoka foundation yake ilikuwaje? Kwenye kule umetoka, foundation yako, babu zako walikuwa wanafanya nini? Walikuwa watu wazuri, walikuwa waganga, walikuwa wachawi, walikuwa watu wanatoa sacrifice. Hizo foundation uko nazo ya kiroho na ya kimwili, zote zimekufuata. Maisha yako itaendelea wapi? Utabarikiwa lini? Either uwe pastor. Hapa ni mimi ama pastor. Na and God told me, pastor, kama unataka nikuinue hii Kenya, upate kibali nikuinue mpaka watu wajue kuna Mungu anaombagwa. Vunja foundation mbaya. Ondoa bad foundation. Make a good foundation. Nikaanza hivyo. Akaniambia, pastor, do you know wale mapasta ulitoka kwao wengi hawakuwa wazuri, wengine walikuwa washerati, wengine hawakuwa na good foundation, walikuwa maskini. Na ni gumu, ni kweli. Unaweza kuta pastor ni mhubiri sana. Si hata watu hawezi hubiri, lakini ukimkuta ni kabaiskeli na kakoti hapa kameraruka. Mimi kwanza sikuwa nataka kuwa pastor, nilikuwa nimekataa. Nikiwa kijana sikataka pastor. Sikuwa natamani. Why? Mapasta wa kwetu wote walikuwa wanaenda na baiskeli na koti hapa imechomeka. Kumbe Mungu ni mtamu, ni watu wamekataa. Tunashindana na ile kadrama. Tutalipwa na ile kilomita tunaenda. Hata nikitembea miguu nitalipwa. Mungu hataki hiyo.
Yes.
Tembea na ubarikiwe. Haye!
Haye.
Tembea na ubarikiwe.
Ndio.